Kuna methali ya Kiswahili inasema, usipotembea utaoa dada zako. Methali hii ukiifuatilia ni ya kichekesho, lakini ukikaa na kuitafakari ina cha kujifunza ndani yake, kwani siku zote usipotembea utashindwa kujifunza fursa na kujionea maajabu ya dunia. Katika kutembea tembea kwangu, nimenasa vitu viwili vitatu ambavyo nataka nishare na wewe usiku wa leo ili uweze kujifunza kupitia mada hizi. Na mada hii si nyingine bali ni maajabu ya mti wa mbaazi katika tiba za kichawi pamoja na uganga. Anayekuandalia stori hii na kukuletea naitwa Ali Mauya. Unaweza kunifollow katika ukurasa wa Instagram, natumia Mauya Ali. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi pindi zinapotokea. Mti wa mbaazi unatumika kwenye uchawi na tiba ya maradhi ya mwanadamu. Tambua hilo kwamba mti huu ambao sisi tunaujua wa mbaazi unatumika katika uchawi na matibabu ya mwanadamu. Mbaazi huu ni mti maarufu sana kwa watu wengi na hutumika kama mboga ama chakula hasa kwa watu wa pwani. Kwa mikoa ya Pwani, Tanga wanaijua vizuri miti ya mbaazi. Pia kwa upande wa waganga, wanga, wachawi na baadhi ya majini na mashetani pia wanaotumia mti huu kwenye mambo yao. Mbaazi ndiyo mti pekee wenye mambo mengi kwenye utabibu wa asili na hata uchawi, kuanzia majani, miti, mizizi na hata udongo ulio chini ya mti wa mbaazi una kazi kubwa sana. Sasa nitakachokifanya leo, nataka nikuchambulie kimoja kimoja, alafu utaenda kujaribu. Tuanze na udongo wa mbaazi. Udongo wa mbaazi ndio unaotumika kuwapaka misukule pindi wanapopelekwa kwenye mashamba ya wachawi au kazi mbalimbali ili wasiweze kuonekana na watu wengine. Udongo wa mbaazi pia hutumika kwa kumwaga njia panda zinazoingilia kijijini ili kuwapoteza watu wabaya wasiweze kuingia katika vijiji vyao. Udongo huo pia huchanganywa na vizimba vingine kisha huhifadhiwa kwenye chungu ama tunguli kabla ya kwenda kuumwaga njia panda. Udongo wa mbaazi pia hutumika kutengeneza chuma ulete. Mtu kupendwa na viumbe kama majini. Huyu hutumiwa sana na waganga wanaotumia majini au vitabu kuwatupia watu maradhi ya kichawi. Udongo huu pia hutumika kumficha mtu aweze kuingia sehemu bila kuonekana na macho ya kawaida. Turudi kwenye mizizi. Mizizi ya mbaazi inatibu magonjwa zaidi ya 70. Yapo baadhi ya magonjwa hutibiwa kwa mizizi hiyo pekee, na magonjwa mengine mizizi hiyo huchanganywa na miti mingine tofauti. Mfano, mizizi ya mbaazi ni tiba nzuri kwa mtoto mwenye kigugumizi. Cha kufanya, chukua mizizi ya mbaazi, ichemshe, mpe mtoto anywe kutwa mara 3, basi inshallah kigugumizi kitaisha. Pia mizizi ya mbaazi hutibu mtoto anayechelewa kuongea. Amka alfajiri kabla ya kuchomoza kwa jua. Uwe msafi wa mwili na uvae kaniki au kitambaa cheusi. Ukifika kwenye mti wa mbaazi, ita jina lake, mfano ewe mbaazi, na uombe maajabu yake, kisha chimba mizizi. Ukimaliza, chana kaniki, funga mizizi hiyo, kisha fukia ulipochimba, na unatakiwa uweke sadaka yako hapo chini ya mbaazi, kama vile punje za nafaka, mtama, mpunga na kadhalika, viwe kiganja kimoja tu. Pia unaweza kuweka pesa, lakini iwe sarafu, usiweke noti. Chemsha dawa kwenye chungu cha mfinyanzi na sio sufuria. Anywe mtoto kikombe cha kahawa kwa siku 9, kigugumizi na kuchelewa kuongea vitaondoka. Mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi kuanzia kwenye shina hadi anapoanza kutoa matawi yake ni dawa kali sana kwa anayetaka kupandishwa cheo, mvuto kazini na kupendwa. Kata mti, cha kufanya, kata mti wa mbaazi wenye maua na uchune magamba yake, kisha uyakaushe na uyatwange mpaka ziwe unga, kama tunavyosaga dawa zingine za miti. Wakati wa kukata uwe na kijogoo kidogo chekundu. Mchinje bila kusema bismillahi wala kibla, sababu ni chakula cha majini. Kwenye kutwanga au kusagwa, ufanywe na msichana bikra au aliyemaliza uzazi, bibi huyo aliyemaliza uzazi. Kisha mtu anayetaka kupanda cheo mvuto kazini au heshima, anavaa kitambaa cha rangi ya nyota yake na aoshwe damu, aoshwewe dawa, huku anafanyiziwa dua njema, basi inshallah mambo yake yatakwenda sawa. Dawa hii huongeza heshima, kuogopwa na kupewa sifa za wabaya wao, kwani moja ya matokeo ya dawa hii ni kuwa wabaya wako mmoja watawasaliti wenzie na kukuletea taarifa kila kinachojiri kwenye mipango yao. Pia mashetani na wachawi huwafunga wanyama wao kwenye miti ya mbaazi, mfano fisi, mbawala, kenge, nyoka na kadhalika. Pia wachawi huhifadhi mikoba yao kwenye miti ya mbaazi kwa kuwa ina nguvu kubwa sana za kiroho kuliko mbuyu. Pia mbaazi hutumika kama fimbo ambazo hutembea nazo wachawi na wanga. Mti wa mbaazi huchomekwa ndani ya ngozi ya mkia wa fisi, maji au nyumbu. Pia fimbo ya mbaazi hutumika kuwaamsha misukule, kuwatoa watu kwenye makaburi yao, kwa Wazigua wanaita mkomolo, kwa nguvu za giza. Na ndiyo maana wachawi wengi wanapokamatwa huwa hawapo tayari kuipoteza fimbo hiyo, na wapo tayari kukupa kitu chochote kile ili tu fimbo yao isiweze kupotea. Turudi kwenye majani ya mbaazi. Majani ya mbaazi makavu hutumika kumpandisha ruhani asiyeweza kusema kwa sababu yeyote ile. Cha kufanya, changanya majani yaliyodondoka yenyewe na udi wowote, kisha weka kwenye kaniki mfushe, atasema bila shuruti. Pia ni huduma ya kwanza kwa mtu aliyepigwa na radi na kutoka damu. Wazee hutafuna majani ya mbaazi na kumpaka. Mwenye kuweweseka usiku huchukuliwa majani haya na kiota cha ndege aliyokwisha angua vifaranga vyake. Changanya pamoja na yachemshwe na anaoga mhusika akiwa uchi kabisa, kwa siku 9 atakaa sawa. Lakini vile vile hutumika kama kinga ya chuma ulete. Pia ukitaka kuona wachawi, kaa chini ya mbaazi usiku wa manane, uwe uchi, anza kunuia, sema, mbaazi, naomba unionyeshe watembea usiku, ghafla utawaona. Kiufupi, mbaazi ni mti wenye kazi nyingi zisizoisha. Hata kwenye vitabu vya tiba na uchawi ni mti wenye kurasa nyingi sana na hadithi ndefu. Kwa leo tuishie hapo. Ulikuwa nami rafiki yako Ali Mauya, ambaye nilikupa dondoo 1 2 3 kuhusiana na mti wa mbaazi. Zaidi ya hapo, usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili tuweze kukupatia taarifa nyingi na kemkem za dawa kama hizi. Bye.